Nimechagua engo yangu mimi ya kuwa very professional. Hata ninavyoongea mimi, ndugu yangu, mimi ndo msanii, mimi ndo msemaji wa kwanza na msanii wa kwanza ambaye sina shobo na msanii yoyote unayemjua wewe wa Bongo.
Eh?
Yoyote yule.
Kabisa.
Umeshawahi kuniona mimi naingia sio Wasafi napiga piga picha?
Sasa mara
Ushawahi kuona picha mimi nimekaa na Diamond napiga picha?
tunakuona na Chui.
Of course niko na Rayvanny, lakini umeona picha ngapi? Hazizidi hata mbili. Why? Mimi niko very professional. Hainisaidii kushow off. Brother, mimi nilikuwepo kwenye video ya kwanza kabisa ya Uno. Video ya kwanza kabisa Uno, nikibahatika hapa kuiona nitakuonyesha kwa sababu iko mbali. Wakati tuna shoot ile behind the scene, mimi ndo nilikuwepo kwenye video ya Uno.
Video zilikuwepo
Nilikuwepo na video ipo, hata ukiingia kwenye akaunti yake aliposti ile promo ile ya video ya Uno.
mwenyewe.
Nipo, lakini baadaye alivyoona mimi kuna clip ndogo tu nimekaa nimemsifia Diamond Platnumz. Kumbuka by that time ndo alikuwa ametoka yeye Wasafi.
Bado beef la kweli.
Ndo akamwambia Anskana, futa mtoto mjinga huyu, futa, kumbe anasifia Wasafi. Futa, wakafuta clip zangu. Kwa hiyo sio mara ya kwanza yeye kunihitaji mimi.
Unahisi kwa nini amekurudia?
Mimi ni brandi. Mimi ni brandi, huo ndo ukweli unabaki hapo. Mimi ni brandi brother. Mimi ni brandi.
Kuna mashabiki zako ambao pia ni mashabiki wa Harmonize walitamani labda wakuone labda kwenye video yako, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Kwa nini labda umekataa hii deal?
Siwezi kuonekana kwenye video ya msanii husika eti kwa sababu tu mashabiki wametamani kuniona. Hapana. Natamani kuonekana sehemu kulingana na kipato ambacho mimi nitaridhika nacho. Sipo kwa ajili ya kumridhisha shabiki. Shabiki mimi nitamridhisha kwenye kazi zangu, kufanya kazi nzuri, kazi zenye ubora. Lakini sio deals zangu ninazoingia mimi ni kwenye kampuni nije niende kumridhisha shabiki. Hapana. Mimi siangalii tu namna na mtu anavyoni approach. Naangalia kwanza maslahi yangu, lakini pia katika maisha hakuna kitu kizuri kama kuwa na msimamo. Mwijaku ni mtu ambaye amezoeleka danki danki no position. Sasa ile ending yake ni mbaya sana. Sababu end of the day utajikuta uko katikati, afu wote watu wote watakusaliti, watakaa pembeni. Afu wewe ndio utakayejikuta uko katikati. Kwa mimi nimeamua kustick na Rayvanny, nitastick na Rayvanny. Yeah.
Bwana, juzi kati tuliona na posti kwenye akaunti yako ya Instagram, umemposti Rich, umemposti pia Aslay. Alafu ukatuambia kwamba utatuambia nini ambacho kimefanya washikaji wapotee. Unafikiri jamaa nini kimewapoteza?
Vipo vitu vingi sana kwa mtu kama Rich Mavoko amelogwa. Yaani Rich Mavoko pale alipo, popote anapotembea kuna shuka zito limefunikwa jeusi. Popote atakapotembea, hata akilala kuna shuka zito limefunikwa jeusi. Na hayo sio maneno yangu tu Mr. Pimbi, hapana. Hata Nabii Mkuu Dr. Jodevi amesema. Amesema akiwa katika madhabahu yake kwamba Rich Mavoko amelogwa na amefunikwa shuka jeusi zito. Mwambieni Rich Mavoko, baba sasa huyu anazungumza Nabii Mkuu Jodevi. Mwambieni Rich Mavoko aje
Za ndani.
nitoe hilo shuka lake lililofunikwa.
Listi ya
Hata huyu ndugu yenu Mlatumbaku naye wakati anatoka WCB kuna vitu alifanyiwa vizito. Nishangaza kwa huyu mwanamama Kamala ni pamoja na Rayvanny kutokuwepo katika chati yake, lakini pia hata Diamond Platnumz hayupo kwenye chati yake. Nimejaribu kujiuliza ametumia vigezo gani kutokumweka Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Ukimwangalia Rayvanny ndiye msanii anayeshikilia tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki, ameipata Afrima Marekani.
Chui.
Rayvanny unakujaje kwenye masuala ya chati wanamuziki waliofanya vizuri unamweka pembeni? Yaani inaingiliaje kwenye akili hiyo?
Huenda ulikuwa ni mtazamo wake, lakini mmekuwa mnapinga mtazamo wake na hiyo ni playlist yake.
Tunaheshimu mtazamo, lakini mtazamo wako unapaswa kuishia ndani kwako, ukizingatia wewe ni mtu ambaye una mamlaka. Mtu mwenye mamlaka lazima uzingatie itifaki kwamba mimi mapenzi yangu ni huyu na huyu na huyu, lakini itifaki inasema 1 2 3.
Mbona hisi hayuko sahihi?
Hayuko sahihi, sio nahisi hayuko sahihi yule mwanamama, hayuko sahihi.
Au labda wanasema mziki wa Chui hujafika kote kule kama vile watu mnavyosema nyinyi.
Yaani muziki wa Chui haujafika BET Awards Marekani, tuzo kubwa, hakuna mwanamuziki yote Afrika Mashariki mwenye tuzo kama ile. Wanamuona wanampa tuzo. Afrima wamempa tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki wa kiume. Diamond, Marioo wakiwemo kwenye hizo kategori.
Katoka Rayvanny kachukua tuzo. Kaenda Dubai kachukua tuzo mbele ya wanamuziki wa Asia pale Dubai kachukua tuzo.
Sasa Mr. Pimbi, si ni kwa upande wa East Africa kule hazijapenya.
Audei unasema wapi hazijapenya?
Marekani hajazisikia, ndio maana ametaja playlist yake wasanii wanaofanya poa kule.
Kule Marekani. Sasa tuzo za Afrima zilifanyikia wapi?
Zinafanyikia Marekani lakini msanii category ya kutoka East Africa.
Baba, Rayvanny amechukua tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki.
Ndio maana yake kule muziki wake hujapenya.
Na zimefanyikia Marekani.
Muziki wake hujapenya kule.
Sasa muziki wake haujapenya, ngoma imefikaje Marekani mpaka anachukua tuzo?
Si ni kwa upande wa East Africa?
Wewe nisaidie.
Inafanya poa.
Kuna watu wanasema kwamba labda kuna hujuma ambazo zimefanyika, labda watu walioandaa ile list wamepeleka ngoma bana, huyu tumtoe na huyu tumtoe. Unahisi kuna hiyo kitu?
Yule mama inawezekana amepewa listi.
Eh?
Yule mama atakuwa amepewa listi na watu. Bado nakutafutia video ya Harmonize hapo.
Nakuona.
I wish niipate.
Una lipi sasa labda la kushauri?
Mara nyingi nikiongea watu wao wanasema Mr. Pimbi anajiongelesha vitu visivyokuwepo. Mimi siongei vitu from nowhere. Nikikwambia Harmonize ameni approach kwenye video yake ninamaanisha. Nikikwambia nimekataa ninamaanisha brother.
Video ipo.
Relax.
Mimi nakurudisha kwenye post yako nyingine ya juzi. Umemposti Kiba alafu kama unamwataki sana Kiba sasa hivi.
Ni mzee
Wewe unafikiri kwa sababu gani unasema kwani muziki una uzee?
mziki nani amekwambia mziki hauna uzee?
Mbona wazee wanaimba na wanapiga bendi?
Yaani marehemu Bikidide ukimsimamisha anavyofanya vocal na Mario utafananisha?
Lakini si anaimba bado?
Anaimba ndio, lakini ule uimara wa vocal huwezi kufananisha.
Alafu sasa hivi umekuja na mwataki sana Kiba, mashabiki zake wanakumind sana.
Tena na hasira naye huyo. Na hasira naye kinyama huyo.
Kwani Kiba kakukosea wapi?
Kakosea walimwengu kibao.
Kwa kipi?
Acha tusiaseme, ana siku yake nimeyapangia.
Mr. Pimbi,
Ila Kiba nimemweka kiporo.
jana wasanii wenzako wa Bongo Movie, Mkojani na mwenzake, jana tuliona hapa katikati baada ya ugomvi kutokea na vitu vingine kaa hizo, wameenda wakapatana, umeona, na kuna watu ambao wamekaa watu na kusema kwamba wametumia kiki ambayo sio sawa, ambao watu wanaichukulia kama ni kiki. Umeona, kwa upande wako wewe kama msanii mwenzao, kila ambacho wamekifanya kina Mkojani, ile kugombana na nini, baadaye akakaa watu wakawa wame solution, kwa kweli ulionaje?
Ule ni mchongo wa Diamond. Diamond ndo amewapa yale maelekezo. Na mimi nishawahi kuambia watu, Diamond ameshafeli. Yaani zama na nyakati zile za Diamond zimeshakwisha na zimefika mwisho. Ukitaka kuamini, angalia ile trending ya Mkojani walioitengeneza. Kwanza haija trend, ndio jambo la kwanza. Imekuwa ya kawaida.
Haja trend?
Imekuwa ya kawaida. Wewe unaweza kuniambia ile imetrend. Brother, unajua issue ku trend? Sio haija trend ile. Ila imekuwa kawaida ndio.
Kawaida.
So ile inatuonyesha namna gani ambavyo Diamond Platnumz ameanza kufeli na ameanza kuchoka kwenye ubongo wake wa kufikiri.
Alikuwa anatoa solution pale.
Solution gani?
Sikuamua ugomvi.
Bana, wale walikuwa na kipindi, wamesaini mikataba, wanataka kurusha vipindi vile. Basi sasa wanatafuta nano ya kuanzia. Na ukiona mtu anafanya hivyo, anatafuta tension za namna hiyo, ujue haamini kazi yake.
Diamond
Yeye mpaka kina Mkojani wote hawaamini kazi zao.
wote
Wote hawaamini kazi zao.
kina Sam.
Wewe unatoa kazi yako, kwa nini utafute trending? Kama kazi yako unaiamini, kwa nini utafute yote hayo?
Tension.
Wewe umemwona Justin Bieber anavyotoa anatafuta tension.
Si ndio maana kuna kitu kinaitwa promo.
Promo gani brother? Kuna promo tunazijua sisi. Huyo nani Davido kila siku anafanya show Ulaya, mpaka kina Drake wanamzimia, kina Chris Brown. Umemwona ana tension gani? Tension ni mziki wako na sanaa yako unavyofanya vizuri, sio kitu kingine. So ndugu yenu amefeli.
Kwa hiyo nahisi ilipangwa.
Wamepanga kabisa, sio ilipangwa.
Na Dr. Cheni naye pia alizungumza.
Hii hapa bana. Video nimeipata, kama mtaipata.
Video ya Mr Pimbi kwenye ngoma ya Uno, si ndio hivyo?
Hii hapa.
Hebu tuione, hebu tuione.
Yeah. Network problem. Hii. Angalia utamwona Pimbi hapo.
Tuone hapa. Ilikuwa ni Uno hii. Mr Pimbi ulikuwepo.
Umeniona hapo?
Watu, oh, unashangilia, unaruka ruka pale.
Sasa hapo tumeshamaliza kushuti video ya Uno.
Kila kitu.
Tumeshamaliza.
Na nguo ulikuwa ushapewa hii. Okay.
Umeona? Na nguo nimepewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ninaposema kwamba Harmonize anatamani kufanya kazi na mimi, mimi sio mjinga, sikurupuki.
Okay.
Mpaka kesho nawaambieni, mpaka kesho. Harmonize ni mtu ambaye anatamani kufanya kazi na Mr. Pimbi. Na mimi nishamwambia Harmonize, ukitaka mimi nifanye kazi na wewe, Rekebisha kwanza matatizo yako. Ukitaka kufanya kazi na mimi, rekebisha mambo yako. Bas, mimi nafanya kazi na watu smart. Brother, umeona video nimekuonyesha?
Unahisi Harmonize ana kinyongo na wewe ndio maana anafanya yote haya?
Mimi sijui kama ana kinyongo ama hana. Lakini ninachoweza kukuambia ni kwamba, na nimekuonyesha na ushahidi, ana ni approach. Brother, naweza nikakuonyesha mpaka message na vitu vingine havifai.
Simu za juzi kiasi gani walikuahidi ndio maana ukakataa?
Hasiwezi kutaja kiwango kwa sababu ukitaja kiwango unakuwa kama unakiuka taratibu na unakuwa so very professional. Mimi ni mtu ambaye nategemea kufanya kazi na kampuni nyingi. Sasa unavyoanza kutaja nimelipwa hiki, nataka unipa, hata kampuni zinakuogopa. So hiyo imebaki ni siri tu.
Okay. Okay, sawa, turudi kwenye jambo tulikuwa tunaendelea. Kwenye masuala pia kina Mkojani kuna uchawi ambao ulitajwa mle ndani. Japokuwa kuna kiki, lakini mwisho wa siku wote wanataja kwamba kwenye movie na vitu vingine kama hizo mambo kama ya uchawi yapo sana yani. Hili jambo lipo kweli ama linazungumzwa tu?
Uchawi upo. Bongo uchawi upo, wanalogana sana, yani Bongo wanalogana. Na hawa wasanii wote unaosema unaojiona wenyewe wako anajiita top top top. Mwingine anajiita namba 1, mwingine anajiita namba 2, wote wachawi. Wote wachawi washirikina.